Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa nafasi hii, lakini kipekee kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na leo kupata nafasi hii ya kuendelea kuchangia kwa lengo la kuishauri serikali, lakini na kuwashauri watu wengine wote kwa maana wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitajielekeza katika ukaguzi wa hesabu kwa maana ya audit. Ninajielekeza hapa kwa sababu ni eneo muhimu sana katika mipango yetu yote tunayoifanya. Hii mipango tunayoifanya ni kwa sababu tayari tulishatumia huko nyuma, na matumizi ya kule nyuma bila shaka tungetamani kujua yametumika vipi, lakini wapi turekebishe, wapi tuweze kuongeza. Sasa nimeamua kuongelea hapa kwa sababu tumekuwa na jukumu muhimu kama wabunge kwamba ni jukumu letu kufanya ukaguzi. Nataka niwakumbushe kwamba jukumu la ukaguzi ni la bunge na wala sio jukumu la CAG kama miongoni mwetu tunavyodhania na kufikiria. Kumekuwa na changamoto kubwa sana au kumekuwa na tabia zikijitokeza mara nyingi ya kuona kwamba jukumu hili la CAG, lakini pia kumejitokeza tabia ambayo imejengeka ya kuanza kumlaumu na kumshambulia CAG kwa madai ya kwamba eti kwamba anaifedhehesha serikali au kwamba anaifedhehesha chama au anakishambulia chama. Nataka niseme kwamba dhana hii ni potofu. Dhana ya ukaguzi kwa maana ya auditing, dhana hii ni dhana ya utawala bora, kwamba serikali haiwezi kujiangalia yenyewe baada ya kuwa imetimiza majukumu yake. Lazima kuna chombo cha kutizama au kuisimamia, kuishauri. Na jukumu hili la kuishauri na kusimamia serikali ni jukumu la bunge. Sasa bunge ndiyo chombo chenye kufanya ukaguzi au chenye kuisimamia serikali kuangalia mambo gani wamefanya. CAG hapa anakuja kama jicho la bunge tu. Jicho kazi yake kwenda kuangalia na kuona nini kimefanyika, linatoa taarifa kwa mwili, kwa maana mwili ni bunge. Kwa namna yoyote ile, tukijaribu kuangalia audit procedure, sioni sehemu ambapo CAG anapaswa kulaumiwa. Tukiangalia audit procedure, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinafanyika, ambacho ni cha muhimu kabisa kabla auditor hajaenda kufanya jukumu lake la ukaguzi, kuna kitu kinaitwa audit plan. Anafanya audit plan. Kwenye audit plan hii, sisi kama bunge ndio tunamwambia kwamba tunataka ukakague hapa, pale, pale, na kwa sababu hii, hii, hii. Kwa hiyo auditor yeye atamtaarifu mkaguliwa kwamba nitakuja kukagua na maeneo ambayo natarajia kukagua. Baada ya taarifa hii, maana yake kwamba mkaguliwa tayari anajua maeneo ambayo anakaguliwa, ni nyaraka zipi na vitu gani vitahusika, vitahitajika katika ukaguzi huo. Kwa hiyo analo jukumu la kujiandaa kwa kazi hii. Kinachofuatia maana yake kutakuwa na entrance meeting. Auditor atakavyokwenda pale atakuwa na kikao na management kuhusiana na jukumu hili la ukaguzi. Baada ya kikao hiki, bila shaka kutakuwa na uwazi kabisa kwamba nini kitahusika, nani atahusika na kwa sababu ipi, lakini mkaguzi atakaa muda gani katika eneo hili la ukaguzi na atataka nini nini na vyote vitakavyohitajika katika eneo hilo. Sasa baada ya hapo, Maana yake sasa kazi itaanza ya ukaguzi. Akiwa field auditor atahitaji taarifa zote kwa ajili ya kupata ushahidi. Ataanza kutafuta ushahidi aidha kwa kutumia nyaraka zilizokuwapo au atahoji baadhi ya watu wanaohusika na ukaguzi huu. Lengo lake ni nini? Kuja kufanya conclusion baadaye kule, kwa maana ya kuweka opinion, audit opinion. Ndani ya taratibu hizi baadaye auditor ataandika barua kwa management, management letter. Barua ile atamwambia maeneo ambayo ameona kama kuna changamoto au kuna kitu chochote kinahitaji clarifications. Haya yote ni kwa sababu ya kumfanya mkaguliwa awe huru na kutoa ushahidi wote unaostahili kuhusiana na ukaguzi ule na yale mambo yaliyoonekana. Baada ya hapo sasa, baada ya kuanza kupata taratibu hizo zote na kuanza kuandika hizi draft za auditing na kumaliza, atakaa na mkaguliwa, kutakuwa na exit meeting. Mkutano huu ni muhimu sana, ni mkutano ambao auditor na mkaguliwa watakaa kujadili mambo yote yaliyoonekana kama ni kinzani, lakini utatuzi wake na kila kitu. Kwa maana hiyo, mkaguliwa atatoa ushahidi wote kwamba bwana, hili uliloandika hapa kwamba hujaona au hiki ulichoona kwamba ni shida, hiki sio shida, ni 1, 2, 3, 4, 5. Lakini baada ya hapo sasa, ni yangu ni nini? Auditor anavotoka pale akishaandika ripoti, ile ripoti ni conclusive, ripoti ambayo imekamilika, ambayo haina shaka kabisa. Sasa kumekuwa na kauli akitoka pale, baadhi ya watu kwa makusudi kabisa au kwa kutokujua wanakuja kudai kwamba kutakuwa na ripoti ambayo ni kinzani tofauti na ile ambayo auditor ameiandika pale, kwamba hiki kilichoandikwa kimezungumzwa tu, kuna bado kuna nafasi kutakuwa na maelezo ya hivi na hivi na vile, kana kwamba kama ile ripoti iliyotolewa pale haijakamilika. Sasa nilitaka kutoa uelewa huu kwa lengo gani? Kwamba sisi ambao ndio tunaohusika na ukaguzi huu kwa maana ya wabunge tuwe tunafahamu kwamba ukaguzi huu maana yake ni nini, lakini wapi role yetu inatakiwa kuplay kwa lengo la kufanya ukaguzi huu uwe wenye tija, kwa sababu ukaguzi huu ndio mwanzo wa safari ya kufanya mipango mingine ya ukaguzi unaokuja mbeleni. Kwa hiyo tunayo sababu ya kufanya kazi kuhakikisha kwamba ukaguzi huu ulioko unafanyiwa kazi katika kutatua changamoto zilizokuwapo, katika kufanya serikali inakwenda na yale mashauri au ushauri waliopewa na auditor kutokana na yale yaliyoonekana kule. Kwa hiyo lengo hili kusudi liweze kutimia ni kama hivyo, ndugu zangu, nilizokuambieni kwamba sisi wabunge tuna nafasi kubwa sana ya kufanya kwamba ukaguzi huu uwe wenye tija. Hakuna mtu mwingine yeyote atakayefanya huu ukaguzi ukawa wa maana kama sio sisi, kwa sababu huu ukaguzi ni wetu sisi, na huyu CAG sisi ndiye tuliyemtuma aende kufanya huu ukaguzi uje kusudi tuone kwamba kuna nini na kitu gani turekebishe na tuishauri serikali na kuisimamia. Nashukuru sana, naomba kuunga mkono hoja.